Hata zile dropping point zilikuwa ni kama za kufatana fatana hivi. Hiyo yote ni kwa sababu wao wakiishi huwa wanaishi na yale ya nyuma, hata kama nyinyi mnasema yameisha. Ni psychology nzima ya mwanamke, anakaa na vitu kwa muda mrefu. Ni tofauti na mwanamume ambaye unaweza kumwambia jamani, sasa hii tumepoteza, tu focus na mechi nyingine, tuendelee mbele. Wao ni kitu kingine kabisa, wanafikiria kwa nini why tumepoteza ile mechi, kwa nini yani imekuwaje? Wakati huo wanakabiliwa na mechi nyingine, kwa hiyo hata morali ile inakuwa. Kwa hiyo hiyo ni kati ya changamoto ambazo tulikuwa tumezipata kwa wachezaji wetu na timu hizi zilivyo, mtu akiwa anashinda ndio ile morali ya kushinda inaongezeka na inaendelea kuwepo na kuwepo na kuwepo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, hizo nilikuwa ni sababu mojawapo ambazo zilitusababishia sisi kuwa na wakati mgumu raundi ya pili kuhakikisha tunatimiza yale malengo ambayo tulikuwa tunatimiza. Anyway, tumekaa tumefanya analysis na tumejua wapi tulikosea. Tunabidi kurekebisha ili tukafikie malengo katika msimu unaofuata. Kwa kweli mechi zetu nyingi zilikuwa na mazingaombwe mengi sana. Mimi ninakiri kusema kwamba kuna sehemu tulihitajika kufanya zaidi ndani ya kiwanja na nje ya kiwanja. Na ni sahihi kwamba hasa nje ya kiwanja wenzetu kidogo walituzidi mbinu. Na ndio maana utaona hata ukitazama timu yao hutoweza kuona kitu kikubwa sana, lakini walikuwa wanapata matokeo. Na ukija kwetu sisi unaweza ukaona kitu kikubwa sana na ukajiuliza ni kwa nini unapoteza pointi, lakini ndio mpira wetu wa Afrika na tunakwenda kwa kujifunza na kurekebisha pale ambapo tunaona tunatakiwa kurekebisha.
Kwa upande wa ushindani, lakini mmemaliza kwenye top 4, unazizungumziaje zile timu ambazo mlikuwa mna compete nao kwenye ubingwa?
Mimi naweza kusema ili Simba awe bingwa ni lazima Yanga Princess wawe na wame drop point na JKT awe lazima ame drop point. Ili Simba asiwe bingwa lazima kuwepo na Yanga Princess imara na JKT Queens imara. Lakini JKT Queens na Yanga Princess katika second round ni kama vile walikuwa wanafatana, wote hawakuwa katika hali nzuri. Na hiyo ilisababisha aliyekuwa bingwa ku take advantage na kufanya vizuri katika mechi zake.
Kwa upande wa usajili, kuna namna mnaona mlifeli kwenye nafasi ya usajili kuanzia dirisha kubwa na dirisha dogo kwenye msimu uliomalizika?
Me, I will be honest, tangia nimekuwa hapa kwenye hii timu ya Yanga Princess katika season iliyopita ndio season pekee ambayo tulikuwa tuna best quality players, best quality players. Lakini sasa in football sio wakati wote unaweza ukawa na best quality players na ukapata kile unachokipata. So what to do, you need, ukishaona hiyo haikufanikiwa, you need to adjust. Uchanganye hao best quality players, uweke na wajitihada ili uweze kubalance kikosi. So I think hiyo katika upande wa usajili tulikuwa tu katika mtazamo wa namna hiyo. Kikosi kwa kizuri, na niwashukuru wachezaji tu walifanya kila jitihada. Season hii tutafanya adjustment katika baadhi ya maeneo ili kuweza kufanya hicho ambacho nakwambia tukiwa tufanye kwa ajili ya kubalance, na tuone tutafikia wapi.
Tuzungumze issue ya Jeanine, ni kama mnaendelea na season yenu. Wamepita wengi hapa, Clara, Masaka, Blessing Call na sasa ni Jeanine. Huu mwendelezo unatokana na nini na kulikuwa na ugumu gani kuruhusu Jeanine aondoke, aliyakuwa ndio kinara kwenye kikosi lakini pia kwa ligi kwa ujumla?
Hii ni niseme ni utamaduni, hii ni culture ya klabu ya Yanga. Pale inapoona kwamba hawa wachezaji wanapata fursa ya kubadilisha maisha yao, it doesn't matter huyo mchezaji ni wa level gani kwenye timu, ni wa nafasi gani kwenye timu na ni wakati gani, huwa sisi tunakubaliana kwamba kuwaruhusu wakabadilishe maisha yao, tukiamini kwamba kuondoka kwake yeye kunafungua milango kwa wengine. Kwa hiyo ni lazima turuhusu hiyo itokee ili wengine waone kwamba kumbe Yanga pale unapokwenda ikatokea bahati umepata ofa inayoeleweka, wanakuruhusu wakati wote bila kuangalia kwamba kutakuwa na kitu gani na kitu au aina gani ya kitu. So hiyo ni philosophy ambayo na culture ambayo imetengenezwa na rais wetu wa klabu, Engineer Hersi Said. Na sisi tupo kwa ajili ya kuiunga mkono na kuitekeleza kwa pale tutapokuona inafaa, basi we have to do that. Na kwa Jeanine, Jeanine ilikuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye timu sana sana, lakini kama tulivyokuwa tumesema tulipata ofa takribani 3 ama 4. Moja zilitoka nchi za Kiarabu na mbili zilitoka, moja ilitoka China na nyingine ilitoka nafikiri ni Denmark kama sitakosea. Lakini mwisho wa siku tunaangalia uondokaji wake, in terms of benefit kwa club, benefit kwa mchezaji na ile kuondoka pathway, kule atapokuwa anakwenda mlolongo wake wa yeye kuweza kupiga hatua zaidi ukoje, yani watu wanaangaliaje hiyo ligi. Nafikiri hata kuna timu nyingine Israeli vile vile iliomba. So tulichanganua tukaona ni sehemu gani sahihi ambayo yeye anafaa kwenda, na kocha alisisitiza kwamba Jeanine asiuzwe, bado anamhitaji kwenye kikosi na katika mipango yake. Lakini tulimwambia mpira ni biashara, kuna sehemu ifike kwamba mkubaliane kwa kutokubaliana, na tunadhani sisi kwa ofa ambayo ilikuwa imekuja kwa Jeanine ilikuwa haina jinsi, sisi ni lazima tumwache aende, na kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ilikuwa bado tunataka tuifahamishe dunia kwamba Yanga Princess inazalisha wachezaji wazuri mbali na wale ambao walishatoka awali, na bado inaendelea utamaduni huo na inakaribisha wachezaji wengine wote kuja katika klabu hii kutumia platform kama daraja ya wao kwenda mbele na zaidi na zaidi pale wanapohisi kwamba wana vipaji vya kuweza kushindana na kuonekana zaidi. Kwa mfano tuachane na issue ya Jeanine tu. Precious Christopher Onyinyechi katika season iliyopita ndo alikuwa mchezaji pekee aliitwa katika Super Falcon ya Nigeria based in Africa. Yani wale walivyoita national team yao kulikuwa hakuna hata mchezaji mmoja based in Africa, either ndani ya Nigeria au nje ya Afrika. Wachezaji wote walikuwa wametoka nje, wote. Kwa hiyo sisi kwetu ilikuwa ni jambo la kufurahi na kushukuru sana kuona mchezaji mmoja based in Africa amechaguliwa katika Super Falcon. Kama mnavyojua Super Falcon hiyo ndo timu ambayo nambari 1 katika mpira wa Afrika wa wanawake. Kwa hiyo sio jambo dogo kuita katika national team, sio jambo dogo. Wana idadi kubwa ya wachezaji, wana wachezaji wengi wenye quality.
Na ndo kinara wa mpira wanawake. Kwa hiyo ukiona mchezaji mmoja, hata kwao hawakuona mchezaji, wameona mchezaji kutokea Yanga Princess Tanzania. Kwa kweli sio jambo dogo. Kwa hiyo ni jambo la fahari vile vile kwetu sisi kuona maendeleo ya mchezaji kama huyo.
Jeanine wakati anakuja Yanga kelele zilikuwa nyingi, hajui mpira, Yanga wamepigwa na kadhalika. Pressure ile ilikuwa inawaumiza kiasi gani? Na nini mlikuwa mnazungumza na mchezaji huku nje, hadi mashabiki wa timu yenu pia walikuwa wanaona kama mbona hapa kama hatuelewi?
Unajua, mpira bwana una jicho lake. Na jicho la mpira kwenye kuchagua wachezaji halitaki emotional. Nataka nikuthibitishie ni jambo ambalo halitaki emotional. Inatakiwa utazame kwa maana kwamba mchezaji ana vitu gani ambavyo vinahitajika kwa uchache wake. Kwa sababu kama tukitaka kuwa na wachezaji awe complete kabisa, hatuna sababu ya kuwa na makocha. Tunakuwa na makocha ili waweze kudevelop wale wachezaji, vile viwango vyao walivyokuwa navyo waviendeleze. Ndio sababu ya kuwepo na makocha katika timu na kulipwa, na ndio sababu ya wao kwenda kutrain kila siku. Kwa hiyo unapoangalia mchezaji unaangalia some small details, na zile zingine changamoto unapima zinaweza zikarekebishika. Kwa hiyo Jeanine amecheza CECAFA, amecheza CECAFA Ethiopia. Na mimi nilikuwa kule. Nilikuwa kule nafikiri kipindi kile nilimuona Aragash, nilimuona Ariet na Jeanine mwenyewe na kila mtu tulikuwepo pale, na Simba walikuwa na participate katika hayo mashindano. Basi watu wakaishia pale. Lakini mimi nilipotoka pale nikawa namfuatilia Jeanine. Na kwa sababu alikuwa na mkataba na timu yake, sikutaka kutengeneza pressure. Nikaacha kwanza, nikajipa muda. Kaanza kufanya mawasiliano taratibu ambayo sitaki kuonyesha kwamba niko desperate ya kumhitaji Jeanine. Kwa hiyo baada ya muda fulani, Lion Sports ni washirika wazuri, ni wadau wazuri na klabu ya Yanga, wana mahusiano mazuri na tunaongea, tunakuja kubadilishana mawazo how to operate the football management, na walikuja hapa mliwaona. Kwa hiyo sisi tulivyopeleka ombi la kumuomba Jeanine kuja kucheza hapa, mimi niseme wale mabwana hata hawakusita. Tulikaa tu tukaelewana, tukakifikia kiwango cha kulipa kwa ajili ya kufanya transfer na yeye akaja hapa. It's true unavyosema. Jeanine nafikiri ilikuwa ni first time kwake yeye kusafiri kwenda kucheza timu nyingine nje. Kwa kuna vitu tunatakiwa consider. We need time. She need time kuweza kuadapt how we play na culture ya mpira wa Tanzania. Mimi nishukuru walikuja mapema kabla ya dirisha dogo kufunguliwa. Kwa hiyo walikuwa na kama mwezi mmoja hivi. Alikuwa yeye na Aragash wako hapa wanacheza tu, wanasubiri dirisha lifunguliwe liingie. Kwa hiyo kile kipindi alijifunza yeye on a type of how they are playing Rwanda na hapa. Kwa hiyo alivyoingia katika dirisha dogo, nakumbuka the first game pale KMC ilikuwa ni changamoto sana. Unajua ukiwa unaona wenzako wanacheza, wewe uko nje, kichwa chako kinasema let me be patient, lakini siku nitakayoingia pale watu watajua who I am. Sasa hile wanayo wachezaji wote na kibinadamu tu ndo huwa akili zinasema hivyo, lakini baadaye unajua kugundua kumbe when you get there katika ile pitch wachezaji mko 11 uwanjani, huwezi ukacheza mwenyewe. Kwa hiyo ndio changamoto alikuwa anaipata yeye. Alianza kwa kucheza kwa kustruggle. Nafikiri nishukuru walimu walimpa maelekezo kwamba this is football, you need to play as a team. Even though anakawa anafunga, lakini bado unaona ule uchezaji wake haukupi imani kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kwenda kufanya kitu pale unapotarajia. Pale usipotarajia anafanya kitu, pale unapotarajia afanye kitu. Kwa hiyo pale kidogo ile balance ikawa inasumbua watu katika kuelewa. Lakini sisi tuliamini kwamba she will change, And should be better, better and better, and that is exactly what happening. Kwa hiyo sisi tunashukuru, na yeye mwenyewe alikubali akapata muda wa kuadapt. Alivyokwenda Rwanda, alikuwa na personal trainer akawa anamsaidia, anauliza, anaambiwa mfanyie hichi, mfanyie hiki. Alivyokuja second round kaja mtu tofauti kabisa. So far she's the best striker katika ligi yetu, haijawahi kutokea. Hatujawahi kupata striker mgeni best kama yeye. Yani at any game, at any moment ukimweka katika uwanja watu watamtambua kuna mtu anaitwa Jeanine. Kwa hiyo hiyo sisi kwetu ni fahari na tunashukuru kwa wapenzi mashabiki wa Yanga walikuwa wakivumilia zile hatua zote mchezaji ambazo walikuwa wanapitia katika kuadapt on how to play in our Premier League for women. Yes.
Kumbukumbu nzuri ni mchezo wa Ngao ya Jamii ambaye aliwafunga dhidi ya Simba na mambo yalibadilika. Lakini kumbukumbu mbaya, anaondoka kwenye ligi akiwa na kadi nyekundu. Hii ni kumbukumbu mbaya, lakini tutamkumbuka kwa ndio mfungaji bora wa msimu 25 26. Unazizungumziaje hizi moment?
Labda nirekebishe hapo kumbukumbu yako vizuri. Nafikiri Jeanine ni mfungaji bora wa Ngao ya Jamii kama sitakosea. Kwa hiyo ni mfungaji bora wa Ngao ya Jamii. Na kama sitakosea, wakati anaanza kucheza ligi alicheza mechi chache katika raundi kama sikosei ya pili. Nadhani alikuwa mfungaji wa magoli kama sio nafasi ya pili ya tatu. Alikuwa nafasi ya tatu katika ufungaji bora. Alicheza mechi chache. Akaja akaanza na Ngao ya Jamii. Ngao ya Jamii akawa mfungaji bora. Ametoka katika Ngao ya Jamii akaenda katika ligi. Ligi amekwenda amekuwa mfungaji bora. Kwa hiyo hiyo ni safari ambayo yeye alikuwa anakwenda, inahitaji watu kutazama yeye anafanya nini katika kiwanja na huyu ana improve au anafanya kitu gani. Lakini sisi tunajua na alikuwa anafanya nini. Hata kama Jeanine angebaki msimu huu, bado Jeanine angekuwa mfungaji bora tu, kwa sababu ya level yake aliyokuwa nayo, timu anayochezea, wachezaji wanamwamini, wanampelekea mipira na yeye anaweza kuifanyia kazi. Nikija katika kusema katika swala ile la red card, red card ya Jeanine itokee katika mazingira tata sana, na nikiri kusema kwamba siku ile mechi yetu ya JKT na Yanga Princess kulikuwa kuna shida kubwa ya maamuzi. Ile shida ya maamuzi iliprovoke wachezaji wa timu zote mbili, kukawa zinafanyika makosa ama faulo ambazo sio za kiungwana, lakini kwa sababu sasa maamuzi yalikuwa tata, ilipekea muhusika kutoweza kucontrol hiyo tempo ya wachezaji wanavyokuwa wanafanyiana, kwa sababu kama uliacha huku na huku akafanya akataka kubalance, imeleta shida, imekwenda ups and down, mwisho wake imefika mechi ile ikawa imeharibika. Yani ilikuwa ni mechi moja mbaya sijawahi kuona. Yani kuna matukio mengi ajabu ajabu, wachezaji wanawapiga ngumi wachezaji wenzao, wachezaji wanawapiga vipepsi wachezaji wengine, yani matukio ni ajabu. Na katika matukio yote hakukuwa na yellow card wala hakukuwa kulikuwa na maonyo. Kwa hiyo katika psychology ya mchezaji, ukishafanyiwa sana vitu kama hivyo, inahitaji uwe matured sana kwenda kucontrol hiyo kitu. Nafikiri katika moja ambavyo vitu Jeanine ambavyo alishindwa, kwanza alipata yellow card. Alipata yellow card na baadaye alikwenda kama kurudishia faulo, kitu ambacho kilisababisha second yellow card na akapewa red card. Lakini mimi nasema in football wakati mwingine moment kama hizo zinatokea kutokana na mwamuzi ni jinsi gani anaweza kuwalinda wachezaji. Hapa kinachotakiwa kikubwa ni kuwalinda wachezaji, na katika sheria ya waamuzi, hawa wachezaji ambao wanaonekana kukamiwa sana wanapokuwa uwanjani, huwa marefa wanatakiwa kuwalinda wao, kwa sababu mara nyingi wao huwa wanafanyiwa kuliko kufanya. Kwa hiyo ukiwa sehemu moja ya kumprovoke mchezaji huyo, Anaweza akafanya kitu ambacho watu wengi tusitarajie na tukashangaa kwa nini kimetokea, na vimetokea hivyo vitu vingi sana, mara nyingi sana. Nafikiri wakina Winfrida huko imeshatokea, wachezaji wengi wengi, yote inatokeana na hiyo, mtu anajiona kwamba anajifeel inferior kwamba kwa nini mimi nifanyiwe, yani kwa nini mimi ananichukuliaje? Sasa ile kidogo wakati mwingine huwa ina provoke wachezaji na inaleta shida kama mwamuzi usimame vizuri katika sheria zako za kusimamia.
Sawa, la mwisho Kibwana, tumalize. Kuna jambo la Meliaro, Fatma Haron ambaye tumewasikia Bunda Girls wakiwahusisha nyinyi kumchukua mchezaji pasipo kufuata utaratibu. Unaweza kuliweka sawa ili jambo? Maana tumelisikia kwenye vyombo vya habari na alikuwa akidai hayo madai ni mwenyekiti wa club.
Okay. Ni kweli kumekuwa na hayo maneno, na mimi naomba nichukue fursa hii kuliweka hili jambo wazi. Kwanza, Yanga ni mtu wa tatu kwenye hili jambo. Ni mtu wa tatu kwa maana huyu mchezaji akiwa na umri wa miaka 3 ametengenezwa katika academy moja inaitwa TCSC. TCSC nafikiri imeshiriki daraja la kwanza majuzi, kuanzia darasa la 3 kwa mujibu wa mzazi wake alivyokuwa ananieleza. Na amekwenda Bunda Girls alipofika form 3. Kwa sababu gani? Alikwenda kule baada ya kufukuzwa shule. Alifukuzwa shule, Fatuma alikuwa ni mpira mpira na yeye. Swala la kusoma darasani yani yeye elewi, yani yeye ni mpira tu. Kwa hiyo shule nafikiri ilimvumilia, na alipofika form 3 ikabidi wamfukuze, ikabidi akamalizie Bunda Girls. Alikwenda Bunda Girls ili aweze kupata vitu vyote viwili, aweze kusoma na aweze kucheza mpira. Walimtumia katika mashindano yao ya daraja la kwanza nafikiri kwa ruksa maalum ya kutoka TCSC. Makubaliano yao wanajuana wenyewe. Yanga mchezaji huyu hatujamuona Bunda Girls. Yanga mchezaji huyu sisi tumeletewa na TCSC. Nataka ili niliweke wazi. Yanga Princess ni timu ambayo ina mahusiano mazuri na timu nyingi sana kuliko watu wanavyodhani. Kuna wachezaji ambao sisi tunawatafuta nje na ndani. Kuna wachezaji ambao sisi tunawatafuta na kuna wachezaji hizo timu zinaomba, bwana mchezaji wangu huyu anaweza akatumia platform ya Yanga Princess ili kujulikana na yeye ajiendeleze. Unanielewa sijui? Ndio kitu ambacho walifanya TSC. TSC wametupa wachezaji wanne. Tukiwa mwanzo wametupa wachezaji wanne. Tunakupeni wachezaji wanne, tunaomba muangalie. Baada ya kuangalia wachezaji wanne, tukawachagua wachezaji wawili. Tukamchagua Fatuma na mwingine anaitwa Doto. Doto nafikiri tulikuwa naye mpaka msimu tunamaliza hapa. Na kuweza kuingia katika ligi kwa sababu tulikuwa tuko katika mashindano. Kama nilivyokuambia nilikuwa tuko katika ligi. Kwa Doto alikuwa yuko pale kambini anacheza na wengine. Na Fatuma alikuwepo. Tukaenda kucheza mechi moja, mechi mbili sijui za kirafiki na national team pale Gymkhana. Tukacheza nao, Mwalimu Shimi akamuona. Alipomuona akawataka wote wawili, Doto na Fatuma. Basi akawachukua akaenda nao huko. Kwa hiyo makubaliano ya Yanga Princess yalikuwa baina ya wao na TCSC. Sisi Bunda Girls hatumjui. Ingawaje Bunda Girls walitupigia kutueleza bwana kwamba huyu mchezaji sisi ni wa kwetu, tunafurahi mmemchukua, lakini sasa tunabidi tuzungumze, nyinyi mmemchukua. Na tukawaeleza, tuliwaeleza Bunda Girls, Yanga sio mtu wa kujadili naye hili. Mtu wa kujadili na nyinyi ni TSC. Sisi mchezaji tumepewa na TSC. Na kwa ufuatiliaji wetu huyu mchezaji anaonekana ni wa TSC. Sasa nyinyi kama mna vielelezo, mna uthibitisho unaoonyesha kwamba huyu mchezaji ni wa kwenu na si wa TSC, basi jitambulisheni ndani ya klabu, email yetu hii hapa, tumeni vitu vyenu, Sisi tuthibitishe kwamba huyu mchezaji ni wa kwenu, then tuwaite mezani tuongee. Lakini as we speak now, sisi mchezaji tumechukua TSC na tunaamini huyu mchezaji ni wa TSC. Sasa unajua shida ya viongozi wengi wa mpira wa kike, mpira wa kike hasa, huwa wanadhani kwenda public na kulalamika inakusaidia wewe kupata haki yako, kitu ambacho sio sahihi. Huyu ni mchezaji mpira, kwanza unatakiwa uweke interest ya mchezaji, kisha weka interest ya mchezaji, then ilete interest yako wewe binafsi. Sasa wao walichokifanya, wameweka interest yao mbele, hawakuangalia mchezaji. Walichotakiwa kukifanya ni wao kujadiliana TSC. Wakishajadiliana TSC, watuambie sisi Yanga Princess tumeongea na TSC, tumekubaliana 1 2 3, na haya ndiyo makubaliano yetu. Sasa njoeni mezani tuongee. Lakini sisi hatuwezi tukawa tumejiridhisha kwamba mchezaji wa TSC tumefanya makubaliano na TSC na tumelipana tunavyolipana, alafu wewe unakuja unasema huyu mchezaji wa kwako tu katika vyombo vya habari, huna vielelezo, huna sijui kitu chochote ambacho kinaweza kuthibitisha. Wazazi hawajui kwamba huyo mchezaji wewe ulimsaini katika, manake wazazi wake waliniambia hawajawahi kusaini mkataba wa aina yoyote unaohusiana na Bunda Girls. Yule mchezaji yuko chini ya miaka 18. Kwa hiyo mkataba wake ni lazima mzazi ahusike kwa maana ya kupata ruksa yake na kama msimamizi wake mpaka baada ya kutimiza miaka 18. Sasa kama mzazi mhusika anakuambia hajawahi kusaini karatasi zozote, wewe ukileta karatasi hapo inaonyesha yeye amesaini, kutakuwa na kesi nyingine ya jinai. Kutakuwa na kesi nyingine ya jinai. Alafu vile vile Bunda Girls wao walijinadi kwamba wamemsajili yule mchezaji. Mimi nilivyoongea nao katika simu, wakaambia mimi yule wakaniambia yule mchezaji tumemsajili sisi. Nikauliza swali, nyinyi mna mkataba na mchezaji wa muda gani kwani? Wakaniambia huyu mchezaji wana mkataba naye wa miaka 5. Basi mimi sikuuliza swali. Nikamwambia okay, sawa basi hamna shida. Sasa unajua katika mpira hizi kuna taratibu zimewekwa jinsi ya kusajili wachezaji na hasa hawa ambao wana umri mdogo. Sasa nadhani wao hawajui hizo taratibu zinahitaji usajili mchezaji kwa muda gani, na umri, akiwa na umri mdogo ndo kabisa unaweza kurenew mkataba kila muda gani. Yale mambo ya kizamani ni kusema mchezaji sina mkataba naye miaka 5, 6, 7 ilishapita. FIFA ilishabadilisha utaratibu. Kwa mtu akishakupa majibu kama hayo, mimi sidhani kwamba kama wewe unapaswa sasa uanze kumuelekeza. Unanyamaza, manake umeshajiridhisha kwamba hapa kuna shida. TSC watakwambia huyu ni mchezaji wetu, tumemlea, tuko naye hapa, hatuna mkataba nao na yeye wa miaka 5. Ukienda kwa mzazi, mzazi anakwambia huyu mchezaji ni wa TSC, sisi tuliokabidhi huyu mchezaji TSC. Hiyo Bunda Girls imekuja baadaye baada ya mtoto kwenda kusoma, tukaona tunaona na sisi mtoto kasome, hatuna option, tumruhusu aende. Lakini huyu mchezaji kaanza kucheza na miaka 3, umri wa miaka 3 mpaka sasa hivi miaka 17 akiwa TSC. Kwa sisi tunawatambua ni TSC. Kwa hiyo tuna hali fanya kujiridhisha katika mazingira hayo. Na sisi hatukutaka kuonyesha hao kuwepo na conflict. Tulichokifanya tukaambia nyinyi nendeni mkae na TSC muelewane, alafu mje kwetu sisi. Sisi tulichokubaliana na TSC tukawalipa TSC, tumeendelea na maisha yetu. Kwa hiyo haya maneno ambayo yanasemwa semwa na watu sio njia sahihi ya kutafuta suluhu pale unapotaka upate haki yako. Mimi nafikiri kuna njia sahihi ya kutafuta suluhu. Tulikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Esther Colonel. Tulimsajili sisi kutokea Mlandizi. Nafikiri kuna timu ilijitokeza inaitwa Mandoza, nayo ilipitia njia hiyo hiyo, ikapiga piga kelele, wakaenda pale TFF wakatuita, wakamwambia sisi, lakini sisi huyu Mandoza sisi hatumjui, sisi mchezaji tumemsajili kutoka Mlandizi. Kwa hiyo wao kama wana shida wakae na Mlandizi waelewane. Basi tukaenda tukajadiliana, lakini baadaye TFF wakatuomba kibusara, bwana sikilizeni, ni kweli hapa kuna hawa wamekosea na hivi lakini sisi tunachoomba, hebu kaeni nao, zungumzeni nao. Aya, tukawaita ofisini. Haya jamani, tumepewa room ya kuzungumza, nyinyi mnasemaje kwani? Basi tukaongea pale tulivyokuwa tumeongea, mwisho wa siku tukawa tumeafikiana kiungwana, sio kibiashara tena, kiungwana, bwana sisi tuna changamoto hizi, mnaomba mtusaidie hichi, tufanye hichi hichi hichi, mbali na mambo mengine na kwa hiyo tukabadilisha biashara kuwa muunganiko, na tukaenda tukamaliza vizuri kabisa. I think mimi na shauri viongozi wengi, zinapotokea hizo changamoto, hiyo ndio best way ya kufanya. Kaeni mezani na wahusika, waelezeni, wajiridhishe, mtafikia mahala tu mtaelewana, kuliko kuanza kwenda katika vyombo vya habari, unaanza unapiga kelele, alafu unapiga kelele ili hali hata ukiomba uthibitisho huwezi kuutoa. Kwa hiyo wanahitaji watu ku wake up. Mpira sasa hivi umebadilika sana, kuanzia sheria zake, taratibu zake na hata jinsi ya kuendesha timu zenyewe.
Sawa bwana, shukrani kwa time.
Nashukuru sana.